Yake utasema mtu akae hivi au vipi? Na akivaa kanzu na koti ndio unaona oha, alhamdulillah, Mungu katupa. Au vipi jamani? Mwalimu akatushauri sote tukasema twende, kwa sababu nia yetu ni kufanya nini? Nia yetu ni kuinyoosha nchi yetu. Nia yetu tuishi katika nchi hii ya waungwana. Tunauana kwa nini? Tunapigana kwa nini? Tunahasimiana kwa nini? Kwa nini watu wawe na hofu kwa jambo la kheri? Kwa sababu uchaguzi ni jambo la kheri. Natafutana ili mmoja wenu awaongoze au mmoja kati yenu mumpe dhamana ende akafanye mambo yenu, sio yake, sio mambo ya baba yake, si mambo ya shangazi yake, si mambo ya biashara yake, ni mambo yetu pamoja. Sasa leo tuuane kwa nini? Leo kwa nini atokee mtu ende akamuue mwenzake ambaye anasema eti anataka kwenda kumuongoza? Mwalimu akatoa fursa hiyo, tukaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Nia yetu ni kutengeneza. Wajibu wetu wa kwanza ni kuhakikisha kwamba yale yaliyotokea 2020 hayatotokea tena. Tutakwenda kwenye uchaguzi, mama ntilie aendelee na shughuli yake, baba ntilie aendelee na shughuli yake, fundi saramala aendelee na shughuli yake, fundi muashi aendelee na shughuli yake. Siku ya uchaguzi tukaahidiwa, sawa, haya tutatekeleza. Mwaka wa kwanza nitafanya, tutafanya. Wa pili nitafanya, nisubirini, tutafanya. Lakini Mwenyezi Mungu mkubwa akasema, nyie basi mpaka hapa hamjamjua, hamjawajua. Akatuletea mfano mzuri sana, uchaguzi wa Konde, uchaguzi wa Mtambwe, jambo linaloonyesha kwamba kusema kweli tuna watu wa hatari. Wazee wetu walikuwa wanatuambia mnamjua mnyama mbaya. Sijui nyie kama mnamjua, maana sisi kwetu ilikuwa kitandawili kikubwa, lakini walituambia mnyama mbaya ni binadamu aliyekosa utu. Mnyama mbaya ni binadamu aliyekosa utu. Huyu ndio hatari kuliko unavyomwogopa simba. Simba akisha kushiba hana habari na mtu, lakini mtu wa namna hii yeye akisha kushiba, hata kama anatapika, anakovyoka, hatosheki, kwa sababu njaa ya binadamu wa namna hii iko kichwani, haiko tumboni. Ukaja uchaguzi wa Konde, nyote ni mashahidi. Wana wabunge bungeni 99% wameiba kila kitu Pemba. Konde wameiba uwakilishi, wakasahau kuiba ubunge. Lakini kwa sababu jadi yao ni dhulma, jadi yao ni wizi. Pamoja na kwamba tumeshaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, tukiamini tuko kwenye safari ya kutengeneza. Ndugu zangu, mnanisikia? Tuliingia kwenye GNU, tumo kwenye safari ya nini? Kutengeneza. Pamoja na kwamba ahadi yake ya kwamba Na ahadi yao kwamba jamani, tutatekeleza, tutatengeneza. Umekuja uchaguzi wa Konde, utakwenda kuiba kiti cha ubunge kilichokuwa hakiwaongezei chochote, hakiwasaidii chochote, hakiwapunguzii chochote. Msifikiri ni akili yao, ile ni ada aliyoiweka Mwenyezi Mungu, hamuongozi aliyekuwa dhalim. Kwako wewe ndio utakuja hesabu, sasa mie niibe hichi kiti cha nini? Ye hana, kwa sababu Mungu hajampa uongofu huo. Dhara yake kilichomsibu ni nini? Msifikiri kwa hana akili. Kilichomsibu mtu wa namna hii ni udhalimu. Mwenyezi Mungu alitaka kuwafedhehesha na alitaka kututhibitishia kwamba hawa hawawi, hawa hawajapoa, wala hawa hawapoi, kwa sababu sijawaongoza, hawajabadili nafsi zao, hawajabadili nyoyo zao wawe katika uongofu. Hawa wameshiriki, wamekubuhu katika udhalimu. Ukaja uchaguzi wa Mtambwe, kwenye ardhi aliyolala Maalim almarhum Maalim Seif, ambaye ulimuahidi utatengeneza. Walikwenda mwakilishi mgombea wetu wakamtolea na kitambulisho cha pili, eti aambiwe ana kitambulisho feki, asiwe mwakilishi, wapate waibe wao jimbo la Mtambwe. Jamani, tujue tuna mtu wa hatari sana, tuna watu wa hatari sana. Msilichukulie hili wabadi dogo. Jamani, mnataka Mwenyezi Mungu atuoneshe nini? Watu wachake, mnataka Mwenyezi Mungu atuoneshe nini? Kuwajua kwamba hawa watu hawawi, hawa Mwenyezi Mungu wamekubuhu kwenye dhulma, na Mwenyezi Mungu atawadumisha kwenye dhulma mpaka tuwaondoe, mpaka tuwaondoe. Ndio maana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu kashatupa neema zake. Mwenyezi Mungu katufanyia rehema kubwa, katuonesha tena kwa ushahidi ule sijui usiokuwa na shaka, hawa ni hawa, hivi ndivyo walivyo. We unakuwaje? Maana kiongozi hata ungekuwa hukuombwa, ungekuwa huna ahadi na wenzako. Ndugu zangu, wewe umechukua nchi, watu 21 wameuliwa, una mayatima hawa, tena watu waliodhulumiwa ni wanyonge hawa. Hebu niambieni hapa kuna mtu gani wa kwenda ukakaa mtu na pesa zako na wadhifa wako na elimu yako na dini yako na Uislamu wako ukenda ukawadhulumu watu hawa? Kuna mtu wa Pemba kweli aliokuwa na maisha ya kudhulumiwa? Sasa ukimuona mtu aliyokuwa na mdhulumu mnyonge, huyo ni dhalimu wa wanyonge, lakini dhalimu mkubwa zaidi wake yeye mwenyewe. Ndio tunasema kwamba mtu wa namna hii leo utamruhusu huyu, utamwamini kweli aongoze nchi? Huyu hawezi kuongoza nyumba yake. Hawa hawawezi kuongoza majumba yao. Sasa leo Mwenyezi Mungu yote akatuletea tufahamu, tutanabahi. Kwa sababu huku Pemba wakati mwingine tunakuja tuna ndugu zetu, wao Mwenyezi Mungu kawapa ile tunaosema akhlaki ya paka shume. Kawapa akhlaki ya nini? Ya paka shume. Msifikiri paka shume kwamba anakula watoto wake, tusidanganyane, paka shume hali watoto wake.
Paka shume mama akinyonyesha yule hapati vitu vyake. Sasa kina mama mnanifahamu? Sasa huenda akawachukua watoto akawaua ili tu apate kile kitu basi. Na hawa nao wako tayari waue ndugu zao eti apate uwakilishi, apate usheha, apate udiwani, apate uwakilishi, apate ubunge. Jamani, akalishe watoto wake, akale na mwenyewe, chumo la haramu, habari hana. Tuna ndugu zetu leo Pemba wameshatoka huku, wamekwenda kukaa kule, wanasema wale washasema na marai wataiba, wakiiba nami nitapata kiti kimoja cha uwakilishi. Wapo. Ndiyo maana ndugu zangu tunasemaje? Tunasema mwaka huu ni wa kuinusuru Zanzibar, tuinusuru na watu hawa. Mbali ya mengine tunayosema ya kuinusuru nchi, haya na siku yake tunazungumza sana, lakini ninachosema mwaka huu, wamesema waliotangulia, tuinusuru nchi yetu. Huwezi kutawaliwa na watu wa namna hii hata kwa siku moja. Mwenyezi Mungu asilete nchi hiyo ikadamirika, kwa sababu huwezi kuingia kwa wizi ukasema wewe unakwenda kujenga nchi. Jamani, kuna kubwa gani?